Vingine. Boni, karibu sana ndani ya Jana na Leo ya Wasafi FM.
Asante sana, nashukuru. Habari za wakati huu na wewe pia.
Salama salama. Najua wewe ni moja kati ya wafuatiliaji wakubwa wa ligi yetu na ligi yetu inaelekea ukingoni. Nani anabaki kuwa mchezaji wako bora wa msimu huu?
Mimi nimekuwa muumini sana wa Djigui Diarra.
Ndio.
Amekuwa muhimili wa timu. Ukiangalia clean sheet zinakupa ni kiasi gani amekuwa mmoja kati ya muhimili ulioweza kuwafanya hadi mabingwa wakaweza kupatikana.
Nataka tuizungumzie ligi kuu ya NBC. Wewe ndio umepewa kijiti sasa cha kuchagua mchezaji wako bora. Umemtaja Djigui Diarra na umemtaja Stephane Aziz Ki. Nani unamkabidhi tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu?
Definitely nitakwambia kutokana na modern football na football ya sasa hivi itajielekeza kwa Aziz Ki, kwa maana ukiangalia participation yake au kushiriki kwake kwenye Yanga kupata matokeo, amekuwa namna moja au nyingine, amekuwa akishiriki kwenye kila Yanga na kupata matokeo.
Ndio.
Basi kama hajashiriki kwenye goli moja, anaweza kuwa akashiriki kwenye goli jingine. Hiyo ina tafsiri kwamba alikuwa na ubora ambao umewasaidia timu bora kuweza kupata ubingwa.
Wewe ni moja kati ya watu ambao Tanzania imekupa heshima kubwa sana kwenye kucheza kwenye nafasi ya ulinzi. Nani amekuwa mlinzi wako au beki wako bora kwa msimu huu ambao unaelekea ukingoni?
Mimi kwangu lazima nikiri Bacca anaweza kawa beki bora. Mimi kwangu Bacca na nafikiri anaweza kuwa beki bora kwenye sehemu ya central defender. Ukiniambia nichague beki bora, mimi kwangu nakwambia Ibrahim Bacca ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri na wameperform katika wango kizuri zaidi.
Nini kinamtofautisha Ibrahim Bacca na defenders wengine?
Commitment cha kwanza nazungumza habari ya commitment, lakini cha pili kuwepo katika sehemu yake sahihi, lakini kingine unamwangalia the way anavyochukua au anavyotekeleza majukumu yake kwa spiritual ya kupambana, lakini commitment hiyo nimeisema, lakini vile vile angalia jinsi ambavyo amekuwa akifanya hiyo kazi kwa msimu mzima kwenye mechi za ndani, mechi za nje, lakini pia unaangalia ni mtu gani ambaye ameweza kuwa moja kati ya watu ambaye ameweza kuifanya Yanga iwe salama.